Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni bwana. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini ukizingatia ni kwamba sasa hivi bwana kuna track mbili ambazo zimeachiwa kwa wakati kwa kufuatana, tunaweza kusema hivyo, ikiwa imetangulia track ya Harmonize na kwenda kwa jina la Single Again, ambapo ameachia video ambapo audio kiukweli ilipata mafanikio makubwa sana. Sasa video nayo pia inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Lakini sasa issue ambayo imekuja kuhappen hivi karibuni ni kwamba kumekuwa na ushindani mkubwa sana kati ya ngoma hizi mbili, yani kati ya ngoma ya Harmonize Single Again na ngoma ya Rayvanny ambayo inakwenda kwa jina la Forever. Umeona eh? Sasa ngoma ya Single Again imetoka siku 8 zilizopita, ngoma ya Rayvanny imetoka siku 4 zilizopita. Yani ni kama vile zimefuatana, zimepishana siku 4 tu. Na mpaka sasa hivi ngoma ya Harmonize iko namba 1 on trending kwa jumla ya siku takriban 7, lakini huku kwa upande wa Rayvanny ya kwake ina siku 4 ikiwa iko namba 2 on trending. Ngoma ya Harmonize ina jumla ya views milioni 2, ngoma ya Rayvanny ina jumla ya views milioni 1,500,000. Sasa huko mitandaoni bwana, watu wamekuwa wanajiuliza kwamba ngoma ipi ambayo ni kali zaidi, ukizingatia kwamba ngoma zote hizi zimekuwa na upepo mkubwa sana. Kwa upande wa Harmonize, upepo wa ngoma yake wa video yake umetokana na ubora wa nyimbo imetokana na ubora wa audio. Umeona? Lakini kwenye upande wa Rayvanny yeye amekuja na hii tunaweza kusema kwamba kama vile ni stunt au kiki ya kwamba amerudiana bwana na Faima, na anadai kwamba hawajawahi kuachana, na mpaka sasa hivi wamekuwa wakitrend kweli kweli huko mitandaoni kwamba wawili hawa wamerudiana. Na sio tu kwamba wamekuwa wakitrend kwamba wamerudiana, ni kwamba wanaonyeshana mahaba kupitiliza huko mitandaoni. Na hata ngoma ilivyotoka tu ni kwamba watu page tofauti tofauti wamepost. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana wameandika hapa kuna director Mzava amefunguka, ambaye huyu director Mzava ndiye director ambaye ameshoot video hii ya Rayvanny. Unaona anaitwa Mzava huyu director. Ameandika kwamba huyu jamaa amefunguka akidai huyu Mzava amefunguka kwamba alifanyiwa surprise na Faima location. Yani director wa video mpya ya Rayvanny Mzava, Eris Mzava, amefunguka kuwa wazo la kumpata mrembo Faima katika wimbo mpya wa Vanny Boy unayokwenda kwa jina la Forever. Kutazama, wamedai kwamba yeye mwenyewe pia hakudhania kwamba Faima atakuwepo, ila tu amefanyiwa kama surprise. So Rayvanny mwenyewe ndiye aliplan hii issue yeye na mpenzi wake Faima, kwamba Faima ndiye atumike kama video vixen humo ndani, na hiyo kiukweli imewapa manufaa makubwa sana, kwa sababu sasa hivi wamekuwa wakitrend kweli kweli huko mitandaoni, mahaba kila siku, yani kila siku kila mtu anamposti mwenzie na vijimaneno fulani hivi ambavyo vinachochea kutrend huko mitandaoni. Na pia vile vile watu wamekuwa wakimtazama pia Paula wakidai kwamba sasa hivi sasa Paula anaonekana yuko katika wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu huku Rayvanny amerudiana na mpenzi wake au baby mama wake watokea zamani ambaye ni Faima. Lakini pia kwa upande wa Paula naye pia hajakaa kinyonge bwana. Paula naye pia hajakaa kinyonge, ni kama vile amejibu mashambulizi, maana anadai kwamba yeye bwana yuko na Marioo bwana katika mahusiano. Kuna page hapa zimeripoti kuhusiana na hiyo issue akiwa ameandika kwamba Paula anasema kwamba roho yake na mume wake ni Marioo. Wamesema kwamba Paula anasema kwamba roho yake mume wake mtarajiwa ni Marioo, kama mlikuwa hamfahamu. Lakini hiyo imetokana pia na video ambazo zimevuja huko mitandaoni zikimuonyesha Paula akiwa yuko na Marioo. Kuna eneo walikuwepo wako na Marioo wamekaa nini. Sasa watu wanasema kwamba hili ndio penzi jipya mjini sasa hivi, ni kwamba Paula yuko na Marioo. Kutokana na hiyo video ambayo imemuonyesha Paula akiwa na Marioo wakiwa pamoja wakiwa wanakula bata. Umeona bwana eh? So hicho ndicho kitu ambacho kimetokea, na watu kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, huyu mtoto ikifikia hatua aolewe tu, maana da watu wanapita sana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hili sio penzi wala lolote, ni mambo tu ya kiki. Kwa mtu mwingine anasema hakuna lolote hapa linaloendelea. Kwa mtu anasema wapi, hamna penzi hapo, Marioo wala hana muda na anafanya muziki tu hapo, kiukweli yuko busy huyu dada ndiye anahangaika. Paula atamaliza mastaa wote. Huyu anaitwa Lunda amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine anasema Paula kiukweli angerudi tu shule akasome kuliko hivi vitu ambavyo anavifanya hapa town. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hebu jionee huruma jamani, kweli kabisa, maana mbinguni sijui utajiteteaje. Ka ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mwenyewe huyo Paula mwenyewe au Marioo mwenyewe mmemuoja anasemaje? Umeona bwana. So hivyo ndivyo vitu ambavyo vimetokea. Sasa watu wanasema kwamba Paula ni kama vile ametoa feedback hivi au ame clap back kwa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny yeye amerudiana na mpenzi wake Paula, amerudiana na mpenzi wake ambaye ni Faima.
Na katika video ya Forever Faima ametumika kama video vixen, na sasa hivi wanaonekana kama vile wako katika terms nzuri, kwa sababu yeye mwenyewe pia Rayvanny amemposti Faima katika page yake ya Instagram na ameandika pale ujumbe mrefu tu kuhusiana na Faima kumsifia. Amesema kwamba eti niliachana naye na nini. Kwa mfano kuna page hapa ya Rayvanny hapa amemposti Faima, afa anasema kwamba eti nilimwacha jamani, afa akaweka pale emoji za kucheka, akaweka pale hashtag forever, hashtag flower 3, ambapo Gigy Money akaja akareplay akasema kwamba walikupiga juu juu, Mwayego Wanyakyusa hatujui kuacha mwe, ameandika hivyo Gigy Money. Anadai kwamba wakina Paula bwana walimloga, ndio maana Rayvanny kama vile akaachana na Faima, lakini sasa hivi wamerudiana na wanaendelea na maisha yao. Sasa watu wanadai kwamba kutokana na hili la Rayvanny kurudiana na Faima, Paula naye pia ameamua clap back kwa kudai kwamba sasa hivi ana date na Marioo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini huku kwa upande wao kiukweli, Rayvanny anazidi kujilimbwasa akiwa na mpenzi wake huyo Faima Mixer kuposti video akiwa anamwamsha asubuhi kwamba video bwana imefikisha views milioni 1 ndani ya siku moja na nini na vitu vingine kama hivyo.
Congrats, umepata milioni 1 in one day.
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana kwa upande wa Paula na Faima na Rayvanny. Lakini tukirudi kwenye pointi ya video bora zaidi kati ya hizi mbili bwana, hapa mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Kwa mfano kuna page hapa bwana wameposti wakiwa wanauliza kwamba kati ya Single Again na Forever ni video gani umeiona kali? Unaona watu wanadai kwamba kati ya video hizo mbili ya Single Again ya Harmonize na Forever, video gani ni kali zaidi? Sasa hapa watu wamekuja kuweka maoni yao. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu amesema we bwana, kiukweli usifananishe Single na takataka. Kuna mtu mwingine anasema bwana, Single ni hit kabisa. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, Single ni ya moto, kwani Forever ndio nyimbo gani sasa? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kuna watu ambao wamekuja wamecomment Forever Forever. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kwamba Single ni habari nyingine kabisa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, Single ilisha hiti mpaka basi. Yaani hii imetoka leo tu tayari unailinganisha, hebu msituchoshe. Kwa mtu amesema Single single single. Kuna mtu amekuja comment Forever Forever, hiyo Single ni nyimbo ya msanii gani? Ameuliza hivyo. So comment ni nyingi kiukweli, kila mtu amekuja ameweka maoni yake kwa jinsi yeye mwenyewe anavyoona kwamba mambo yalivyo. Umeona bwana, eh? So ukiwa kama mdau, hebu tuambie, nadhani utakuwa umeona hizi ndo video mbili ambazo zina trend sasa hivi, Single Again ikiwa namba 1 on trending YouTube, alafu Forever ya Rayvanny ikiwa namba 2 on YouTube, yani Single ya Harmonize na Forever ya Rayvanny. Je, wewe ukiwa kama mdau unahisi kwamba ngoma ipi hapa ni kali zaidi? Hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.